Zangu wa Chama cha Wafanyakazi wa Serikali za Mitaa. Mimi naitwa Tumaini Peter Nyamuhokya, ni mwenyekiti wa Chama cha Wafanyakazi wa Serikali za Mitaa Tanzania, TALGWU. Nimeongozana na viongozi wenzangu akiwemo makamu mwenyekiti, kaimu katibu mkuu, mweka hazina, kiongozi wa kamati K na mwenyekiti wa TALGWU mkoa wa Mbeya. Lakini nao pia mbele yangu wako wajumbe wa kamati ya utendaji ya taifa ya chama cha TALGWU. Lakini ndugu zangu, mimi ninayo nafasi ya rais wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania TUCTA. Leo ni siku ya kipekee sana kwa sababu mnazungumza nikiwa na nafasi zote mbili. Nazungumza kama mwenyekiti wa chama ambaye nilikuwa naongoza vikao vya kamati ya utendaji, lakini nazungumza kama rais wa shirikisho nikipokea taarifa njema tuliyoipokea siku ya leo kutoka kwa waziri wetu wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu, Profesa Joyce Ndalichako. Ametutaarifu leo kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ameridhia maombi yetu sisi viongozi wa vyama vya wafanyakazi angalau kuwalipa wale wafanyakazi waliopata shida ya vyeti kwa namna moja au nyingine, walipata shida ya vyeti wakatoka nje ya mfumo wa ajira. Mnafahamu hao wenzetu walivyopata shida, wamepata athari kubwa. Walizoea kuwa makazini, hawakuwahi kuwa na wazo kwamba kuna siku watatoka nje ya mfumo wa ajira. Hawajazoea biashara, wao na familia yao wamezoea malezi ya serikali kama wafanyakazi. Kwa hiyo walitoka ghafla, hawakulipwa chochote. Kiukweli wameumia kwa sehemu kubwa sana. Sisi kama familia za hao ndugu tumehangaika kwa namna moja au nyingine kuwasaidia kifamilia, lakini sisi kama viongozi wa vyama vya wafanyakazi tumehangaika sana kuwasemea tangu tulivyoingia madarakani sisi mwaka 2016 tulikutana na hiyo dhama iliyoanza toka 2017 mpaka 2019 ikawaathiri watu wote waliokuwa na vyeti ambavyo vilisemekana kuwa ni vya kugushi, lakini na wenzetu waliokuwa na elimu ya darasa la saba. Wenzetu wa elimu ya darasa la saba walirejeshwa, wale walioajiriwa kabla ya mwezi Mei 2004. Hawa waliokuwa na shida ya vyeti hawakurejeshwa kazini na hawakuwahi kulipwa chochote. Siku ya leo Mheshimiwa Waziri wetu wa Kazi Profesa Joyce Ndalichako ametupa habari njema kwamba Mheshimiwa Rais sasa ameridhia wafanyakazi wote wakiwemo wanachama wa chama cha TALGWU wanaenda kulipwa sehemu ya michango waliokuwa wamechangia kwenye mifuko ya hifadhi za jamii. Wale waliochangia 5% watarejeshewa 5% yao. Najua ni pesa nyingi, hasa kipindi cha sasa baada ya wenzetu kuwa nje ya mfumo. Na wale waliochangia 10% watarejeshewa 10% yao. Kwa kweli, kwa niaba ya viongozi wenzangu wa wafanyakazi nchi nzima, kwa niaba ya wafanyakazi wote nchi nzima, na kwa niaba ya waathirika wote walioathiriwa na zoezi hili, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa tendo lake hili. Naomba niwasikie tena. Mama Samia oye! Oye! Mama Samia oye! Oye! Tuna imani na Samia. Oya, oya, oya. Tuna imani na Samia. Oya, oya, oya. Samia kweli, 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 Kazi hatuogopi vibaraka, sema sema, usiogope, sema Samia, sema sema, usiogope, sema. Wafanya kazi hatuogopi vibaraka, sema wafanya kazi hatuogopi vibaraka, sema. Asanteni sana. Nilisema sherehe za Mei Mosi pale Dodoma kwamba sisi wafanyakazi kwa haya anayotutendea Mama Samia, niliwasisitiza. Amesema atakuwa na sisi, hatotuacha, na leo tumeona amewagusa wenzetu ambao kwa namna moja au nyingine wameathirika sana na yale maamuzi yaliyotokea. Amekuja kututibu kidonda kwa kuwarejeshea asilimia ya michango waliokuwa wamechangia kwenye mifuko. Na ndio maana nilisema alipo mama, alipo mama. Kwa hiyo leo tukizungumza kutoka hapa Mbeya katika ukumbi huu wa hoteli ya Usungilo, tunapaza sauti zetu kupitia vyombo vya habari kusema mama, unatujali na sisi hatutokuangusha. Solidarity forever. Solidarity forever. For the union makes us strong. Wafanyakazi wote tujiunge pamoja. Wafanyakazi wote tujiunge pamoja. Wafanyakazi wote tujiunge pamoja. Kujitenga hatari. Haya, haya, shime tujiunge. Haya, shime tujiunge. Haya, shime tujiunge. Kujitenga hatari. Solidarity! Mshikamano! Tanzania hoye! Wafanyakazi hoye! Asante sana.
Mimi kwa jina naitwa Devota Edwin Bona Masabo. Taaluma yangu ni afisa TEHAMA kutoka halmashauri ya wilaya ya Babati. Ni mjumbe wa kamati tendaji taifa TALGWU. Leo tulikuwa tuna kikao chetu cha robo ya tatu tukienda sasa kumalizia mwaka, na tukiwa tunaendelea kudiscuss mambo mbalimbali ambayo yanahusu wanachama wetu, tulipata hii taarifa ya mama kuweza kuridhia ombi letu la muda mrefu kuwalipa basi hawa wafanyakazi ambao walikumbwa na jambo la vyeti. Kwa kweli tumefurahi sana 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 kutokana kwamba sisi wafanyakazi au sisi viongozi wa vyama tumekuwa tukiwa tunafanya kazi karibu sana na serikali, tukitoa elimu kuhusu uadilifu, nidhamu mahala pa kazi, na ukizingatia hawa watumishi basi walitumikia serikali yetu kwa muda mrefu, basi zile stahiki zao ambazo sisi viongozi wao tunapigania waweze kuzipata, na leo mama yetu mpendwa Mama Samia ameweza kuridhia kuwalipa. Ni jambo ambalo kwa kweli limetufurahisha sana. Tunamshukuru sana Mama Samia, tunaendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu, na sisi viongozi wa vyama vya wafanyakazi tunaahidi kuendelea kushirikiana naye kikamilifu kabisa, hasa kwa wafanyakazi, kuendelea kuwapa elimu, lakini kuweza kuwasisitiza wafanyakazi wote nchini kulinda utumishi wao, lakini kuendelea kufanya kazi kwa bidii na uadilifu ili basi tuweze kutimiza malengo katika nchi yetu. Ukizingatia nchi yetu ni kisiwa cha amani. Kwa hiyo sisi kama viongozi tunapenda pale ambapo ni haki, ni stahiki ya mtumishi kuipata, basi aweze kuipata kwa amani na kwa haki. Hiyo ndio kiu yetu kubwa. Kwa hiyo tunamshukuru sana sana mama yetu Samia Suluhu Hassan, na tunaendelea kumwombea heri kila wakati, na Mungu aendelee kuibariki nchi yetu. Mungu aibariki Tanzania na Mungu aendelee kubariki vyama vya wafanyakazi.
Kweli tumepata furaha kubwa sana sana sana, na ninyi wenyewe kama waandishi wa habari mmeona.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli Mama Samia tangu ameingia madarakani amekuwa mama mwenye huruma, na aliahidi baada ya kuapishwa na katika nyakati mbalimbali kwamba yeye hatakula dhuluma, mapato, makusanyo, fedha zote atakazozitumia katika nchi ni fedha halali. Kwa hiyo akasema kile kiwango ambacho watumishi walichangia wale waliopata matatizo 5% ni haki yao, walifanya kazi wapewe. Kwa kweli tunamshukuru na tunampongeza sana Mama Samia Suluhu Hassan. Watanzania waendelee kumtazama kwamba ni mama mwenye huruma na mwenye dhamira ya dhati ya kuipeleka nchi mbele na kutenda haki. Tunaomba Mungu aendelee kumlinda na aendelee kumpa nafasi kwa kadri ya uwezo wake.
Kwa majina naitwa William Mseo, natoka halmashauri ya wilaya ya Moshi, niko idara ya ardhi kama afisa ardhi, lakini kichama mimi ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya taifa kupitia mkoa wa Kilimanjaro. Jamani, kwanza nichukue nafasi hii kwa kukutana na waandishi wa habari na niseme kabisa kabisa, tumefurahishwa sana na taarifa hii nzuri ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameridhia kuwalipa ndugu zetu wafanyakazi wenzetu. Na kama mnavyojua, ukimuumiza mfanyakazi mmoja umewaumiza wote. Kuwalipa stahiki zao ambazo walistahili waweze kulipwa yale mafao yao ambao waliyachangia. Hili limetupa burudani kabisa ndani ya roho. Sisi kama wafanyakazi wa nchi hii tunasema, na hili wala tutapepesa maneno, tutatekeleza kwa vitendo ilani ya Chama cha Mapinduzi ambacho ndio chama pekee kilichopewa ridhaa na Watanzania katika nchi yetu, kwamba ile ilani tutaisimamia kwa vitendo. Maana mkumbuke sisi ndo tunaotekeleza ile ilani kule, tutaitekeleza kwa uadilifu mkubwa na vitendo. Kwa kweli tunasema salamu hizi tunampelekea mama yetu Samia Suluhu Hassan na ndugu zetu wote ambao wataenda kunufaika na jambo hili.